Na mimi niwaagize watendaji wangu niwaagize. Mkuu wa hifadhi TANAPA yuko wapi? Mkuu wa hifadhi Serengeti yuko wapi? Usijiweke mbali, sogea karibu. Nyanungu oye! Ninawaagiza hapa mbele yenu, misingi ya mshikamano, umoja na mshikamano, upendo, kupendana, kuishi kwa kushirikiana, kuishi kwa umoja. Mambo haya alituanzishia Mwalimu, baba wa taifa, na sisi ni lazima tuwe nayo katika mioyo yetu. Kwa kiongozi yoyote wa kuchaguliwa, kiongozi wa kuteuliwa, ni lazima ushuke chini kwa wananchi, ukae nao, uwasikilize, uzungumze nao.
Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo24 TV. Cleo24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Kiongozi yoyote asiyesikiliza wananchi, huyo ana matatizo. Na mimi nawaagiza hapa watendaji wangu wa TANAPA, mimi si ndio waziri kwenye sekta hii, kila mmoja nitampima kwa namna ambavyo anakwenda kutatua kero kwa wananchi. Kila mmoja nitampima kwa namna ambavyo anakaa na wananchi, mnazungumza kwa pamoja, mnashirikiana kwa pamoja, tunawasaidia wananchi wetu kutoka kwenye janga la umaskini kwenda kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo niwaombe sana, niwapongeze wananchi kwa utulivu, na ninawaomba muendelee na utulivu huu. Muendelee na utulivu, muendelee na amani. Amani. Taifa hili misingi yake chini ya baba wa taifa ndio sifa tulionayo Tanzania, amani na utulivu.
Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi nimefurahi kwamba kwa mara ya kwanza Waziri wa Maliasili anakuja anakaa kwenye benchi ili awasikilize wananchi. Heko sana, upige makofi Mheshimiwa Waziri. Lakini nataka niwaambie ndugu wananchi, tulipotoka hapa mliona kwamba hatukupoa, si ndivyo? Lakini Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais Mama Samia, huu mgogoro anaujua na salamu zimefika kwake, na taarifa nilizonazo mimi ni kwamba Mheshimiwa Rais alitupa heshima kubwa watu wa Tarime vijijini. Amesikiliza, aliona klipu za kina mama alikuwa analia hapa, wale wajane, lakini pia alizungumza kwenye neki ya Chama cha Mapinduzi. Mpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini amemtuma Mheshimiwa Waziri aje awasikilize. Rais anasema hataki watoke wapate shida. Na mimi nimewaambia viongozi wa chama katika jambo hili ni kipimo kikubwa sana hapa, kwa sababu imekuwa Mheshimiwa Waziri ndio sasa kiingilio. Mtu anataka kuambia udiwani hapa, mgogoro wa hifadhi. Ukitaka ubunge, mgogoro wa hifadhi. Hakuna ajenda nyingine. Hapa tulipo kwenye kata hii, unaona barabara hizo zinapitika wakati wote wa mvua na jua. Mama Samia ameleta fedha hapa. Hili jimbo zaidi ya shilingi bilioni 2.9 fedha ya TARURA imekuja hapa Tarime vijijini. Kwenye kata hii hapa ameleta fedha ya mabweni, kompyuta, umeme umekuja hapo, zahanati imefunguliwa, na mwaka huu tunapata high school katika kata hii ya Nyanungu. Mama Samia ametupa fedha shilingi bilioni 1 imejenga pale Sericho, shule ya bilioni 1 imekamilika, watoto wanasoma. Pale tulipotoka ameleta milioni 500 kituo cha afya Kuyancha, milioni 500 pale Bumera, milioni 500 Mtana, Manga na maeneo mengine. Tulipata fedha hapo Mheshimiwa Waziri zaidi ya shilingi bilioni 2.66 za madarasa peke yake. Piga makofi kwa Mama Samia. Hizi kata ukienda hapo Kuyancha pale kuna maji, kuna umeme, kuna kituo cha afya na barabara inapitika. Lakini ukienda hapo Itiro kuna maji, na hapo tuna mpango wa kuleta maji. Ameleta fedha za kutoa maji Ziwa Victoria iende mpaka Sirari, yaende Mbogi, Pemba, Ganyange, Nyamwaga, Nyamongo, Kumaswa, Manga. Piga makofi kwa Mama Samia. Mheshimiwa Waziri, shida kubwa iliyobaki ni hapa. Hii shida ukimaliza ukasema neno moja wananchi wakapona. Mimi mbunge tu bado nipo sana hapa mjini. Itoshe kusema mimi nimefanya kazi ya kibunge na serikali imesikia.
Na Mheshimiwa Rais ameelekeza na chama ni sikivu. Ndugu zangu, nimeenda pale kwenye mkutano, kwa kweli nimeanza kuona amani sana. Tulitaka watu wasikilize Mheshimiwa Mchengerwa kama vile Mheshimiwa Rais anazungumza. Sasa ukiona rais anazungumza hivi, alafu kiongozi mkubwa anakuja anatoa tena kauli mbovu, alafu wananchi hawasikilizwi. Kuna jambo lilinikwaza sana mimi, nataka niwaambie. Sisi wakati tunazungumza habari ya kero za watu, lakini kwa ajili yenu. Sasa hapo watu wanapita hapo wa Chadema, wengine wanasema ni wazee wa mila, wanakuja kupotosha watu. Wanachotaka Chadema wao ni kwamba mgogoro huu usiishe, uendelee. Mwakani tuende nao kwa serikali za mitaa, na mwaka kesho kutwa kwa Mama Samia na mimi tuende nao, watawaambie simenyang'anya ardhi yenu, alafu mnachagua. Si ndio wanachotaka wao? Mimi nimesema nitakomaa nao, tupo na serikali, tupo na chama, tupo na Ngicho mpaka kieleweke. Tunataka matatizo ya watu wa Tarime yatatuliwe na Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Waziri, tumetoka kule wakakwambia tabasamu lako tu liliwapa faraja. Nafikiri na hapa napo tabasamu lako tu litawapa faraja. Hapo vipi? Kina mama oe! Mama zangu wapendwa, niliwaambia siku moja kwamba Mama Samia ni mtu makini sana sana sana. Uongo kweli? Na nikawaambia tuendelee kumpa ushirikiano mkubwa sana Mama Samia. Tunayaona matunda yake. Walikuja mawaziri, lakini leo amekuja waziri wa maliasili na utalii kuja kutusikiliza. Na ni kwa sababu Mama Samia amemwagiza kwamba nenda fika kata ya Nyanungu kawasikilize wale ndugu zetu wa Nyanungu. Na bahati nzuri amefika kuja kusikiliza kero zenu na shida yenu. Kikubwa zaidi ni kusikiliza changamoto kubwa ambayo kila mtu anaifahamu, mipaka yetu, si ndio? Mheshimiwa Waziri, hawa wakina mama wana vijana ambao vijana wao wanapata shida sana huko wanakoenda kwenye mifugo yao, wanakoenda kwenye kulima. Hawa wakina mama ni wafugaji, lakini hawa wakina mama ni wakulima, na kazi yao kubwa ni kulima na kufuga. Watakapokosa mashamba, watakapokosa mifugo yao, basi wanaendelea kubaki maskini. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, usikilize kilio cha mama zangu hao. Nikisema kina mama ndio wazazi wa vijana, nikisema kina mama ndio wazazi wa kina baba ambao wamekuzaa pamoja na wewe, ambao ndiye pia na Mama Samia. Nikisema mama nimemtamka Mama Samia. Kwa hiyo sisi kina mama ndio huwa tunahangaika na nyie kina baba. Ninaomba uwasikilize sana hawa kina mama ambao ndio wamemweka pale madarakani Mama Samia. Mama Samia ameleta miradi mingi ya maendeleo katika wilaya yetu na hasa katika kata hii ya Nyanungu. Kwa hiyo jambo dogo kama hili ambalo ni changamoto kubwa ya mipaka isiende kufuta yale mazuri yote aliyoyafanya Mama Samia, bali iendelee kuongeza nguvu. Mama Samia oe! Mama Samia safi! Kina mama oe! Mchengerwa oe! Ndugu zangu wapendwa sana, najua leo tutapata faraja kutokana na waziri aliyekuja. Ni waziri mchapakazi, waziri msikivu, waziri ambaye anapenda maendeleo, na bahati nzuri ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC. Kwa hiyo tuna kiongozi pia wa chama wa kitaifa hapa ambaye anakipenda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa mujibu wa mheshimiwa mbunge, ameongea mengi mbunge wetu Jembe Chief Mwamba, hapo vipi? Lakini pia tuna mwenyekiti wetu Comrade Ngicho ambaye ndiye amekuwa na nyinyi bega kwa bega siku zote kuhakikisha huu mgogoro unaisha kabisa. Mheshimiwa Waziri, unavyowaona hawa kina mama, unavyowaona kina baba, sio kwamba hawapendi amani, wanaipenda amani sana ya wilaya ya Tarime na jimbo hili la Tarime vijijini. Changamoto hizi ndogo ndogo mkizibeba na mkizimaliza, basi sisi tunaendelea kupata amani.
Ikitokea sasa kwa mazingira hayo, kwa sababu GN imekuwa na mgogoro kwa muda mrefu, kwa sababu hifadhi ndiyo imeingia kwa wananchi, ikitokea kwa mazingira ya namna hiyo, tukae vikao, tushauriane. Sasa tumesoma vizuri, wewe imetokea bahati mbaya uko hapa, nini kifanyike? Tukae kwenye vikao, tushauri serikali ili mgogoro huu uishe. Nne, Mheshimiwa Waziri, Sasa vyanzo vyote vya maji ambavyo kijiji hiki pamoja na mambo mazuri aliyofanya Mheshimiwa Rais, mimi kwenye kata hii Mheshimiwa mbunge amesema almost bilioni 2 kwenye jimbo, lakini kwenye kata hii ninapozungumza nina zaidi ya bilioni 1 na milioni 200. Na hapa tunapozungumza tayari tuna fedha milioni 540 zinapumua pale Nyamombara kwa ajili ya shule ya msingi kuanza chini mpaka juu. Kwa nini tusimpongeze Mheshimiwa Rais? Lakini Mheshimiwa Waziri, vyanzo vyote vya maji hata ambavyo wizara yako wewe walikuja wakatuchimbia visima, wakasema kwa sababu nyinyi ni majirani zetu tunawachimbia visima 1, 2. Vile visima Mheshimiwa Waziri vyote tena mmechukua mmeingiza hifadhini.